Kuko na wanyama wawili nimewahi kugundua. Umewahi kuangalia kuko na kondoo na mbuzi? Kondoo inaitwaje kwa Kibukusu?
Likhese.
Eh?
Likhese.
Likhese. Na mbuzi?
Embusi.
Embusi. Kuchunga gani iko shida?
Mbuzi.
Mbuzi. Hata kanisani kuna kondoo na kuko na mbuzi. Mbuzi inasumbua, inaruka fence. Mbuzi ikiambiwa left inaenda right, na wakati mwingine mbuzi inaleta shida mpaka wakati itakaposikia neno la Mungu na ibadilike, ifanyike kuwa kondoo wa Mungu. Je, wewe ni mbuzi ama kondoo? Ama nauliza jirani yako, ambie wewe ni mbuzi ama kondoo? Amekujibu nini? Bwana asifiwe. Dunia hii ambayo tunaishi, je, wewe unatarajia nini? Dunia hii ambayo tunaishi, je, wewe unatarajia nini? Kuna wengine dunia hii wanaishi wakitarajia kulipiza kisasi. Kila kitu ambacho wanafanya ni kulipiza kisasi. Kuna mama mmoja iko kwa social media, yaani alikuwa na hasira na mtoto ambaye amepata kwa hiyo boma, si yeye ndio alizaa, na hasira ikamtuma pabaya. Siku moja huyo mtoto alikula mayai bila kuuliza huyo mama, akachukua msumari na akampiga kwa kichwa na msumari ikaingia ndani. Huyo mama nafikiri amepoteza yote. Kama alitaka bwana, amepoteza bwana. Kama alitaka uhuru, ataenda jela. Wakati mwingi, je, wewe unatarajia nini? Wengine wanasema ya kwamba mimi natarajia kulipiza kisasi. Kila wakati ameongozwa na uchungu na chuki na kutamani kulipiza kisasi. Kuna wengine wanatarajia kushinda vitu vingine vyote, kuolewa. Kuko na msichana mmoja alienda Bible College kama mchungaji wenu anaitwa Jevis Mumoki Soita, hata yeye alikuwa Bible College. Huyu msichana kufika huko Bible College akakutana na kijana, akaona maono ya kuolewa, na yeye akatarajia ataolewa na huyo mchungaji. Biblia inasema amelaaniwa.